Ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salah. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, amini, jikurubisheni sana, jisimamieni sana, kuweni karibu sana na swala zima la kufanya ibada, kuwa na subira. Utukufu wa daraja na rehma zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wote ambao wamepambana wakiwa pamoja naye mpaka kuhakikisha mimi na wewe leo hii tunapata kusimama na kujinadi kuwa ni Waislamu, tukiendesha majambo yetu kwa namna moja ama nyingine tukiwa na uhuru wa kutosha. Ndugu zangu Waislamu, mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mila ya baba yetu Ibrahim. Alichokuja kukifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukazia yale ambayo karne nyingine zilifundishwa na mitume tofauti tofauti. Alikuja kuweka sawa pale kwenye matatizo kwa namna moja ama nyingine. Kama kulikuwa kuna umvutano wa fikra na hoja baina yetu, basi amekuja kuweka sawa kupitia Qur'ani, lakini pia na mfumo wa maisha yake kwa maana ya sunna, ambayo ndiyo maisha yake yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapo makosa katika makosa ambayo wengi wetu tunayafanya, tunaamini ni katika maisha ya kawaida, ila kwa yale tunayoyafanya tukiamini ni maisha ya kawaida, ni mtihani unaokwenda kuifanya jamii inaingia katika mmomonyoko wa maadili, haswa kwa vijana wenye umri mdogo, kwa maana ya watoto. Ipo tabia katika tabia ambazo watu wengi leo hii tumeiona kuwa ni tabia ya kawaida. Sio mzee, sio kijana, sio mtoto, wala mama, baba, jamii kwa ujumla, ndugu, jamaa na marafiki. Watu wote leo hii tumekuwa tukiiona tabia ya kubeba maneno kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tabia ya kuweka makando kando ya maneno kitu cha kawaida. Tabia hii ni tabia ya usengenyaji. Leo hii imekuwa kawaida sana kwa watu kukaa shura tofauti tofauti, wakiacha kufanya dhikri kwa ajili ya kumtaja Allah, kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakaa wanatengeneza matabaka ya kwenda kuwasema wengine, wanakwenda kutengeneza vikundi vya kwenda kuwakanyaga wengine, wanakwenda kutumia nguvu kubwa, wanawekeza wakati, wanawekeza muda kwenda kuharibu yale wanayoyafanya wengine, bila ya kujali dini, bila ya kujali itikadi, misimamo na fikra tofauti tofauti. Kimsingi kusengenya ama ghina ni kubeba maneno juu ya ndugu yako, juu ya jamaa, juu ya rafiki au jirani, maneno ambayo yanaweza kwenda kumchukiza, iwe yule unayemsema yupo ama hayupo, anasikia au hakusikia, ni kweli au ni uongo lile unaloenda kulisema juu yake, basi utakuwa umefanya ghina, kwa maana ya umemsengenya ndugu yako. Tabia hii katika jamii yetu imeonekana ni kitu cha kawaida sana. Asilimia kubwa ya kundi ama makundi ya watu katika jamii Yanapitia hali ngumu ya maisha, lakini wanapitia misukosuko, wanapata mitihani kwa sababu ya maneno ya wengine. Kwa kubeba kwako wewe maneno ukaenda kumuongelea ndugu yako vibaya kwa mtu mwingine, unamtengenezea hali ngumu kwa wale ambao pengine kuna wakati atawahitaji kwenda kuomba msaada, kuna wakati atawahitaji ili majambo yake yasogee. Lakini jambo hili limeonekana ni jambo la kawaida, tabia zoefu, tena inaonekana yani katika makundi ya watu watakayokaa kuongelea jambo hili, atatoka mmoja atafanywa kuwa kiongozi wa kuongoza huu mdahalo ili mada inoge. Abu Huraira radhiallahu anhu anasimulia siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba, akawauliza Bwana Mtume maswahaba, mnafahamu maana ya kusengenya? Mnafahamu nini maana ya kusengenya? Wakajibu maswahaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndio wenye kufahamu. Akawaambia Bwana Mtume, kusengenya ni kubeba maneno juu ya ndugu yako ambayo unajua maneno haya yatakwenda kujenga fitna, maneno haya yatakwenda kumchukiza akiyasikia, sio mazuri juu ya ndugu yako. Akauliza swahaba katika maswahaba, ya Rasulullah, vipi kama lile ninalolisema juu ya ndugu yangu ni kweli? Vipi kama lile ninalolisema ni kweli analifanya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichowajibu maswahaba, hata kama lile unalolisema ndugu yako kalifanya, kwa maana ya ni kweli, umemsengenya, na kama hakufanya umemzulia uongo. Yani kama atakuwa amelifanya umemsengenya, na kama hakulifanya umemzulia uongo. Kwa hivyo kusengenya tu kwanza peke yake mtu anakuwa anajihakikishia pointi tatu za dhambi. Pointi ya kwanza dhambi ya lazima ambayo ni ya kusengenya. Pointi ya pili ni dhambi ya dhana. Na pointi ya tatu ambayo unakwenda kumjengea ndugu yako ama kundi la watu uliokuwa nao. Moja kati ya madhambi ambayo ni mtihani, ndugu yangu Muislamu, utamwekea Muislamu mwenzio dhambi. Kwanza utakuwa umepata dhambi ya kusengenya, utakuwa umepata dhambi ya dhana, lakini pia umekwenda kupata dhambi ya kusema uongo. Kwa kawaida sehemu yoyote watakayosimama watu ama watakaokaa watu shura ya kwenda kuongea wakasengenya, lazima atapatikana mkuu wa kikao, lakini lazima kutakuwa kuna muongo katika wote ambaye atakwenda kuwabebesha wenzie dhambi ya uongo, lakini lazima kitakachoenda kuongeleka pale kikatengeneze fitna baina ya wale waliopo na wasiokuwepo anayeongelewa. Akitoka mmoja wetu leo hii katika sisi akaenda kuweka makando kando na wengine, akaongea kuyaongea kwa nia ya kumfedhehesha mwenzie, kumdhalilisha, kumvua nguo mbele ya wengine, hakuwa anajenga mtu huyu, bali anaweka mazingira magumu baina ya ndugu na ndugu, jamaa na rafiki na watu wengine katika jamii. Kwa nini sasa tunakwenda kufanya tabia hii ionekane kuwa ni tabia ya kawaida? Huu ni mtihani. Mtihani kuona Muislamu anasimama kwenye kipaza sauti anamsema Muislamu mwenzie, anakwenda kuongea maneno ambayo yanakwenda kujenga fitna na matabaka baina ya Waislamu. Kama Umar radhiallahu anhu angekuwa zama hizi za kwetu, sidhani kama kuna mtu angekuwa yuko tayari kusimama mbele yake kwa haya tunayoyafanya. Kwa sababu moja kati ya maswahaba waliokuwa na misimamo ni Bwana Umar. Kwa haya tunayoyafanya yangemchukiza Mtume, Na katika vile vitakazomchukiza Mtume Umar hawezi kuviangalia, na maswahaba wengine na wengine kina Ali na kadhalika. Sasa kama Bwana Mtume ameshaonyesha kuwa tabia hii si nzuri, si katika mienendo ama mila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa wewe kwa nini unakwenda kuifanya? Kuna watu wanaweza kudhani labda kusengenya ni kusema maneno tu. Sio tu kusema maneno. Unaweza ukatumia bishara ya mdomo, unaweza ukatumia lugha ya ile wanaita body language, unaweza kutumia mwili, unaweza kutumia macho, mikono na kadhalika na vitu kama hivyo. Kusengenya kupo kwa aina nyingi. Sasa usijione unayoyafanya na wale unaofanya nao wanakusapoti basi ukaona unafanya kitu bora katika bora. Ni upuuzi unaofanya wa kwenda kujenga matabaka katika jamii, ukaenda kutengeneza mazingira ya kuwagawa Waislamu, ukaenda kuigawa jamii, ukatenga baina ya ndugu na ndugu, jamaa na marafiki, huku ukiangalia faida yako binafsi. Kwa sababu moja kati ya sifa ambazo wasengenyaji wanazo, wanapenda kufanya mambo haya ili wao kwao iwe bora, wengine wabomokewe. Anapoyabeba mtu maneno akaenda kuongea kwa mwingine, maana yake nini kama sio anataka yeye atengeneze wenzao wabomokewe? Kama ulikuwa unajua ndugu yako amekosea, kwa nini usimfuate ukamuita ukamuelekeza? Unajenga shura mwenyewe akiwa hayupo, unakwenda kumsema kwa ubaya, unamuongelea maneno ambayo unajua yanakwenda kutengeneza mitihani baina yenu. Sisi wote lengo letu ni kuipeleka gurudumu hili la Uislamu pale ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tulipeleke. Ni wapi? Kwenda kuitengeneza jamii bora ya leo na kesho, ili kila atakayeenda kukutana na Allah yaumul qiyama aenda akawe na hisabu ambayo anaweza kuangaliwa uso kwa uso na Allah. Kama wewe kwako unajenga ukihakikisha mwenzio anabomolewa, basi jua Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuangalii, hatokuangalia kwa huruma hata mara moja. Yaani Allah tabia ya kimbelembele hana. Usijifanye kimbelembele ukaenda kumuongelea mwenzio vibaya, ukamtengenezea mitihani kwa wengine, ukafikiri eti kwake Allah yeye basi ndio utakuwa bora. Yaani hiyo tabia Allah hana. Fikra hizo hakuna kwake. Ukijenga, jenga kwa ajili ya wote, ili ikibomoka tulaumiwe wote kwamba tumefanya. Katika hadithi inayosimuliwa na Ibn Umar radhiallahu anhu, anasimulia kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kusikiliza maneno ya usengenyaji naye ni miongoni mwao. Si ukusema, hukuchangia mada, ila wakati anasema si ulikuwepo? Si ulisikia watu wakiwa wanamuongelea mwingine vibaya na wewe ukanyamaza ukidhani kuwa hakuna kitakachokukuta katika adhabu? Na wewe umo. Yaani na wewe haikukosi. Kwa hivyo usidhani wakikaa kundi la watu wakaongelea mambo, wewe ukawa maamuma ukasikiliza fulani kasema, lakini mimi sikuchangia kitu, kwa adhabu hiyo sina, hiyo haipo. Na moja kati ya madhambi makubwa, madhambi makubwa katika makubwa ya madhambi ni dhambi ya kusengenya. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Humaza aya ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawathubutukia kila wale wenye kulamba visogo wenzao na kuwatukana. Kuna yeyote anaweza kujenga bifu na Allah hapa? Kuna yeyote anaweza kusimama mbele ya Allah akasema mimi naweza kuhimili adhabu yako? Nani kati yetu ndugu zangu Waislamu? Nani anaweza leo kusimama akasema mimi naweza chochote Allah atakachosema mimi napinga alafu nasimama? Nani anaweza? Kama haya machache leo hii Allah anatutihani njaa, tunashindwa kuivumilia, tunaweza kusimama mbele yake sisi kubishana naye? Tunaweza kuhimili adhabu za Allah?
Kwa kuzisikia zisha. Vipi waliotangulia wangekuwa wanaweza kurudi leo hii wakatuambia yale mazito wanayokutana nayo katika wale ambao walimkufuru Allah, wakatuambia kile wanachokutana nacho. Unaweza kusema basi yale yaliyoandikwa kwenye Qur'ani uyaamini. Vipi wale walioenda wangerudi wakatuambia katika shida wanazokutana nazo, kwa sababu sio kila alienda mbele ya Allah ametanguliza mema. Allah wasamehe katika yale makosa walioyafanya. Ndugu zangu, hakuna anayeweza kusimama mbele ya Allah akaweka ubishi kwa aina yoyote. Tujitahidi kuchunga neema ambazo Allah Subhanahu wa ta'ala ametupa. Moja kati ya neema ambazo zinatutihani ni mdomo, ulimi.